Katika maandiko mingi tumesikia kimwita Mungu Baba. Wewe nitolea andiko hata moja, hii hata huwezi pata.
Liko mwalimu.
Sasa nikitoka mwalimu wako nitolea mama toto kama thibitisho hata kabla nitoke hapa. Sawa, soma andiko.
Inasema 10:36 Yohana.
Yeah.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Yeah. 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 Kuna question mark kama hapo hivyo kama hakuna question mark?
Iko.
Hiyo ni swali Yesu ndio anasema, si ati amesema yeye ni mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe ndiye anauliza watu, je, mnasema mimi ni mwana wa Mungu? Hakuna mahali Yesu amesema yeye ni mwana wa Mungu. Hiyo ni question mark. Hiyo ni swali anawauliza. Hii ujanja ya kanisa bana. Wewe unafikiria mimi nilitoka kanisa bure kwa sababu ya hiyo ukora ya maandiko? Kwa sababu mapasta hawataki kuelezea watu ukweli. Ukionekana ni mkweli, unaanza kuambiwa tu wewe umepotea. Nimepotea na kwa sababu ya ukweli. Hiyo yote ni question mark. Hiyo ni swali Yesu anauliza. Si ati Yesu amesema yeye ni mwana wa Mungu. Andiko ziko mingi sana. Hata sijui, hata kuna nyingine hata ni venye sijaandika chini, nilikuwa najadiliana hapo hivi na mwalimu wenzangu. Hakuna wewe kuja ututolee hizo andiko, wale mashetani na ule wazimu, mbona walimuita Yesu mwana wa Mungu? Kama majini yenyewe najua Yesu ni mwana wa Mungu, wewe na majini ni kitu moja. Kama wazimu mwenyewe anajua Yesu ni mwana wa Mungu, wewe na wazimu ni kitu moja. Mtu yote aliye na akili timamu anajua Yesu si mwana wa Mungu. Mungu hazai wala hazaliwi. Mungu hazai wala hazaliwi, wala hana mfano wa kiumbe chochote. Wewe nikikuja utauliza hiyo swali, usiumwe. Shindano ikiingia imeingia. Tulia, tulia, tulia baba, tulia tu, tuko kwenye andiko sawa. Sasa mwenyekiti, dakika moja ni mingi. Kwa hivyo sisi tunajua kama Waislamu, mwalimu wa Kikristo awache kutoa andiko za Yesu anauliza swali. Wewe kuja utoe andiko, Yesu anasema yeye ni mwana wa Mungu. Kwa sababu andiko ziko mingi, shetani, mashetani ndio anamuita Yesu mwana wa Mungu. Wazimu ndio anamuita Yesu mwana wa Mungu. Mimi andiko nitatoa, mimi andiko ni venye hatuna muda. Mimi tumeshasema mada tunaendelea kesho kwa sababu ya muda. Kwa sababu ya muda, tafadhali wa Kristo, naomba kwa hisani tu. Kwa hisani. Kwa hisani, kwa hisani, najua mmenikaribisha na nashukuru. Kesho Mwalimu Onyango, nakuomba kesho hata utanipatia majunia wako tupelekane nao hapa kwa hapa. Kesho nakuja kama nimejipanga.
Hata saa hii.
Na sasa hatuna muda. Sasa wacha nipatie na Onyango akuje. Sasa mwenye.
Unajua mdomo hailipiwi kodi. Mdomo hailipiwi kodi. Unaweza sema tu chochote kenye unasema.
Naam.
Yaani eti anatuita majunia.
Shida hiyo.
Huyu anatuita majunia. Kesho. Haya. Mwalimu, kuja kwa dakika 5 alafu tuone vile tutamaliza hii mada, kesho tutaianza vizuri.
Nafikiri Maulidi, wewe kitu ulikuja kufanya ni sarakasi.
Naam.
Hakuna andiko unatoa. Ati anasema Yesu hajawahi kusema yeye ni nani? Wakristo, hizi ni maajabu.
Mwana wa Mungu.
Marko 14:61. Haya, sikiza hiyo.
Marko.
Usikiza, wachana na simu, sikiza wewe. Wewe mnyang'anye hiyo simu. Marko 14 anzia 61 na 62, chap chap.
Inasema hivi, lakini akanyamaza wala hakujibu neno.
Twende. Alafu kisha
Kuhani mkuu akamuuliza tena,
kuhani mkuu, waacha kuongea na mimi nakusomea andiko. Kuhani mkuu na atasema hajasikia. Kuhani mkuu akamuuliza Yesu tena, nini?
akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu.
Nani? Wewe ndiwe Kristo mwana wake Twende.
mtukufu. Yesu akasema, mimi ndiye.
Ehe. Kuna question mark.
Hakuna.
Yesu akasema, Uje ufute hiyo.
mimi ndiye.
Ya pili, Yohana 9:36. Hakuna Muislamu wako na hoja kuhusu Yesu kuwa mwana wa Mungu. Nitatoa mingi.
Sasa ni vile tulikuwa tunakuhurumia pale. Sasa soma 9:36 Yohana, twende.
Inasema hivi, naye akajibu akasema, 35 nzuri mwalimu, inasema hivi, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje,
Soma. Anzia 35. Nini? Nini? Yesu akasikia kwamba kipofu aliyeponywa ametolewa nje ya hekalu.
naye alipomwona alisema,
Yesu alipomwona kipofu akasema,
wewe wamwamini mwana wa Mungu?
si kuna question mark.
Naam,
Anamuuliza kipofu, wewe unamwamini mwana?
wa Mungu.
Twende.
Naye akajibu akasema,
Yule kipofu akajibu akamwambia Yesu,
ni nani Bwana nipate kumwamini?
huyu mwana wa Mungu naye asema ni nani nipate?
Kumwamini.
Maliza.
Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye
Yesu akamwambia, umemwona? Futa hiyo. Vipi wewe? Yesu akamwambia yule kipofu ambaye sasa anaona, akamwambia yeye anayesema nawe. Kumbe Yesu alisema yeye ni nani?
mwana wa Mungu.
Maulidi anasema Yesu hajawahi kusema Yesu ni nani.
Ni mwana wa Mungu.
Pengine umechanganyikiwa. Unajua Isa na Yesu ni watu wawili tofauti. Pengine umechanganyikiwa. Maana katika Qur'ani Isa bin Maryam hajawahi kutangaza ni mwana wa Mungu.
Tofauti kabisa.
Sababu ni hii. Saidia Qur'ani, twende haraka haraka niwasaidie watu. Ukuje ukipitia hapo. Qur'ani sura ya 19 aya yake ni 33. Haraka haraka. Wewe.
Qur'ani 19.
Sasa kesho nitaacha acha wengine wang'are na wewe kidogo. Aya soma.
Naam.
Na ukuje umejipanga, hawa si ama cha vile unafikiria.
Kabisa.
19:33 chap chap.
Inasema hivi, Suratul Maryam.
Si usome haraka. Si usome.
Inasema, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, na siku nitakayokufa.
Ah. Ehe. Unasoma 19 ngapi?
33.
Soma 31.
31 inasema
Wapi Mariamu anachukua mimba kwenda kumzaa Yesu?
na 16 19 19 16 inasema, namtaje Mariamu.
Wewe. Soma wewe. Twende. Wewe acha. Suratul Maryam uko sura ya 19.
19 19 inasema hivi, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Si usome 19. Na usome haraka. Nini? Ili huyo malaika anasema ampatie Mariamu.
Mwana mtakatifu.
Angepigwa ngeta hapo njiani, anyang'anywe, angeenda kuripoti kwa Mungu amenyang'anywa nani?
Mwana.
Wewe. Endelea.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajaniguza mwanamume yeyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Nini? Twende. Twende. Ndio.
Inaendelea ikisema 21.
Na siseme.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini
Ehe. 22 chap chap.
basi akachukua mimba yake
Mariamu akachukua mimba alafu
na akaondoka nayo mpaka mahali pambale.
ndio
Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende,
huyu anaenda kuzaa Yesu wenu huko Uarabuni, anaenda kwa shina ya mtende alafu
akawa anazaa na huku anasema,
huyo ndiye hajawahi kusema ni mwana wa Mungu huyu. Endelea.
laiti ningekufa kabla ya haya.
Anazaa Yesu Isa bin Maryam anazaliwa wapi?
Chini ya mtende wa mtende.
Chini ya mti wa mtende. Luka 2:1. Angalia mahali Yesu alizaliwa. Huyo ni wenu mwenye si mwana wa Mungu, wetu ni mwana wa Mungu.
Inasema Luka 2:1.
Haraka haraka Mathayo 2:1 ndio nzuri. Chap chap.
Mathayo 2:1 inasema hivi.
Yesu ni Mathayo ni Luka, wewe ndio utajua hapo. Inasema Yesu alipozaliwa katika Uyahudi wa
Inasema 2:1 Mathayo, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama,
twende wapi? Alizaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi.
ya Uyahudi,
Na Isa bin Maryam amezaliwa wapi?
chini ya mtende
Huyu amezaliwa Uarabuni huko. Huyu amezaliwa ndani ya mji inaitwa Bethlehem kwa hori ya ng'ombe.
ya Uyahudi.
Sasa huyo ni wenu ambaye si mwana wa Mungu, wetu ni mwana wa Mungu. Asante.
Nafikiri tutawapatia nafasi moja moja waulizane swali moja moja. Uko tayari? Wewe ndio ulianza, mwalimu ndiye atakuwa wa kwanza kuuliza swali. Mwalimu, umuulize swali moja kwa dakika 3, atajibu kwa dakika 5.
Haya, kulingana na Maulidi Yesu si mwana wa Mungu, sawa? Nisaidie hiyo andiko la 9:36 Yohana. Sina swali kubwa Maulidi. Naweza weka ile kubwa tena usikuje kesho. Haya, soma hiyo.
Inasema 9:36 Yohana, naye akajibu akasema,
Sikiliza swali. Maana kulingana wewe mwenye anasema Yesu mwana wa Mungu ni wazimu, si ndiye alisema?
naam.
Haya, anzia 35.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje.
Sasa huyu ni yule kipofu baada ya kupona akaona, akaenda kwa hekalu kushuhudia. Wakasema hapana, Wakamfukuza. Yesu akasikia kwamba amemfukuza. Alafu
Naye alipomwona alisema,
Yesu alipokutana na yule jamaa akasema,
wewe wamwamini mwana wa Mungu?
wewe unaamini mwana wa Mungu?
Naye akajibu akasema,
Yule kipofu sasa anaona, akajibu akasema, ni huyu mwana wa Mungu ni nani nipate kumwamini?
ni nani Bwana nipate kumwamini? Kumwamini.
Twende sasa.
Yesu akamwambia,
Maulidi, sikiza swali. Yesu akamwambia huyu aliyekuwa kipofu na akaona, ehe, umemwona?
umemwona, naye anayesema nawe ndiye
Ndi. Kwa hivyo Yesu anajitambulisha kwa yule aliyekuwa kipofu akaona, anasema yeye ni mwana.
wa Mungu.
Maulidi, kuja utujibu, Yesu ni mwenda wazimu? Njoo. Yesu anaweza kuwa mwenda wazimu? Karibu.
Aya, mwalimu, ilikuwa ni Yohana ngapi?
Yohana
Yohana 10, Yohana 10:30 na Yohana 10:36.
10:6
Yohana 10:36. Nisomee andiko vizuri.
inasema hivi: je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni.
Sio hiyo. Hiyo mimi nasema andiko mwalimu ametoka kusoma sasa ndio nimjibu swali lake.
Inasema Yohana 9:35 na 6 inasema, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye Bwana wa Mungu.
Ndiye mwana wa Mungu.
Naam.
Sasa katika mimi nikijibu ile swali, Yesu mwenyewe ndiye alimuuliza huyo kipofu, si ndio? Si kipofu alimuuliza. Yesu ndio alimuuliza. Akamuuliza huyo kipofu. Hebu soma ile andiko vizuri sana ndio niweze kuelewa.
Inasema Yesu naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye
Kidogo kidogo tu mwalimu hapo hivyo. Ni nani anauliza kipofu?
ni Yesu.
Si kipofu anauliza Yesu.
Ni Yesu anamuuliza kipofu.
Si ndio? Anauliza kipofu, si ndio? Aendelea na andiko.
Si kipofu, alikuwa amepona. Naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye.
Yesu na amesema naye ndiye.
Ndiye.
Aya, mimi kulingana naye hapo, mimi nitajibu kulingana na mawazo yangu. Mimi angalia ile kitu iko, hawezi nilazimisha nijibu venye mimi nitajibu kulingana na Biblia, lakini na mawazo yangu. Juu kila mtu akisoma Biblia kidogo tu nipatie ni muda bana. Si ndio? Ile kitu iko, mimi nitajibu kulingana.
Kidogo kidogo tu mtumishi, kidogo kidogo tu mwalimu wa Kiislamu.
Sasa
Nawaomba ndugu zangu tufanye hivi. Hii mjadala ni wa amani na wa upendo. Sasa haijalishi anasema nini, hata kama atajibu na mawazo ya wazazi wake, hiyo isitusumbue. Sisi tunataka ajibu sawa, na asipojibu sawa, si mwalimu atapanda mrekebishe. Sasa sisi tusiingilie, sawa? Sisi haja yetu ni kusikia. Mwisho wa siku tutapata kugundua nani msema kwe. Sasa tunapoinua sauti tunamkanganya na pia inaonekana ni picha mbaya, sawa? Kwa hivyo mkiniahidi hamtatoa sauti tena hata akisema nini, hachaneni na yeye, si ndio? Haya, sasa wewe ulikuwa na dakika, umebakisha dakika 2 kujibu swali.
ameniinterrupt mwalimu, mwenyekiti. Sasa nani msomaji?
Naam.
Ilikuwa ni Yohana ngapi?
9:35 na 36.
9 9 35 35 35 na
Na 36.
Sasa mimi kulingana mimi venye nitajibu, Hapo hivyo tukiangalia kuna andiko, ukiangalia si najua ikiandikwa in red ni Yesu Biblia sisi kulingana mimi venye mimi najua Biblia mali imeandikwa na kalamu nyekundu, huyo ni Yesu anaongea na kinywa chake. Tumeelewana? Mahali Yesu anaongea na imeandikwa na kalamu nyekundu, huyo ni Yesu anaongea na kinywa chake. Tumesikizana? Haya, nikikuja hapo hivyo Yohana, nikikuja hapo hivyo katika Yohana 9:35 inasema Yesu akasikia kwamba wamemtoa nini? Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye walipomuona walisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu. Huyo si Yesu anamuuliza, ni watu wengi. Hata andiko inasema wewe wamwamini, naye walipomuona, hao ni watu wangapi? Ni mtu mmoja ama ni watu wengi? Ni mtu mmoja ama ni watu wengi?
Inasema alipomuona, si walipomuona.
Na hapa hivi alipomuona, sorry mimi ndo nasoma vibaya.
Naam.
Alipomuona alisema, wewe uamwamini mwana wa Mungu? Tukikuja hapa hivi, mimi nataka hata mwenyekiti akuja niambie kama hiyo ni maneno ya Yohana ama ni mambo ya Yesu. Tukikuja hapa hivyo mwisho kidogo tu namalizia mwalimu kidogo. Hii ya mwisho ndio inauliza, dost thou believe on the Son of God? Huyo ni Yesu ndio anaongea. Hii mambo ingine ni ya Yohana. Mwalimu, hebu niangalie uniambie hiyo mambo, hii mambo ingine kama ni ya Yesu. Hiyo hii soma vizuri. Iko ukweli tu kabisa. Yohana mwenyewe ndiye anaongea, lakini Yesu ndiye ameuliza tu swali moja tu, hiyo kumuuliza kama yeye ni mwana wa Mungu. Hizi zingine si Yesu ameongea. Kwa hivyo mimi ile ile najua huyo ni Yohana ameongea, lakini Yesu akamalizia akauliza akashikanisha na mambo ya Yesu. Hivyo ndio iko. Hivyo ndio naweza mjibu. Ndio hiyo. Haya. Mimi nauliza swali. Swali langu ni swali rahisi. Mimi nataka kwa andiko katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale nataka andiko mali Ibrahimu, Musa na Isaia. Sitaki kutaja wote. Mahali walimuita Mungu Baba kupitia maombi, ama walimuita Mungu Baba, na ikuwe na herufi kubwa, si ianze na small letter imalizie na small letter. Nataka hata ukiangalia mimi na ile swali langu tu ni rahisi, ikuwe in capital letter. Juu hata sasa ukiangalia kwa Biblia yote mahali imeandikwa jina Lord ni capital letter, Bwana ni capital letter, Baba ni capital letter. Hilo ndio swali langu. Nataka andiko mahali Musa, Ibrahimu na Isaia walimuita Mungu Baba. Ndio nikubaliane na nyinyi kweli Yesu ni Mungu ni baba wa Yesu. Short and clear.
Mwalimu Nyango, kuja ujibu swali. Kwanza useme kama ulijibiwa, alafu ujibu swali la pili, kisha uendelee. Alafu kesho sijui umemwita aje?
Achague mada yenu ya kesho. Utakuja kutangaza, muulize. Hata nilikuwa nimekaa pale nasikia nimechoka tu. Umenichosha tayari. Mimi nataka nimjibu alafu tuendelee na maswali yetu na majibu, si ndio?
Naam.
Kuna kijana alikuwa hapa jana, alikuwa anasema yeye haamini Mungu kabisa. Sijui kama amefika. Sasa tutaweka mada. Maulidi ananiuliza ni wapi tena swali nimemuuliza, swali rahisi tu. Nimemuuliza Yesu ni mwenda wazimu? Amejibu.
Jajibu.
Maana Yesu anasema yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sasa nikamuuliza swali rahisi. Je, Yesu ni mwenda wazimu? Maana kulingana na wewe mtu yeyote anasema Yesu mwana wa Mungu ni mwenda wazimu. Nikakuuliza Yesu ni mwenda wazimu? Haujajibu mpaka sasa. Sawa. Sasa ananiuliza wapi kwanza andiko nilitoa ya Malaki 2:10. Hebu rudia. Rudia Malaki 2:10.
Inasema 2:10.
Wewe tangaza mada ya kesho maana masaa ndiyo imeenda. Malaki 2:10.
Je, naam.
Sasa huyo si ni Malaki? Malaki si ni nabii?
Naam.
Anasema nini?
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Je, sasa yeye anasema hiyo ni question. Sasa kama ni question mark, kwani anadanganya? Si anauliza sisi sote hatuna baba mmoja?
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Kwani nikikuja niulize hapa Kenya, je, sisi sote hatuna rais wa kwanza ambaye alitawala Kenya? Si ni Rais Kenyatta? Si hata itakuwa na swali, kwani ni uongo hiyo statement?
Ni kweli.
Ni kweli, haimaanishi ni uongo. Hawa ni manabii. Sasa manabii wote huwa wanaongea lugha moja, Maulidi. Wakorintho wa kwanza 14:34 32.
Inasema
Ukisikia nabii ametaja kitu, jua wale wengine wote wanaongeanga hiyo lugha. Hivyo ndio Biblia inasomwa. Ni kama leo unaweza kuniuliza, wapi katika andiko Biblia inasema usivute sigara, utatoa wapi? Haya, soma.
14:32 wa Korintho wa kwanza.
Sauti.
Na roho za manabii huwatii manabii.
Roho za manabii Kwa hivyo roho iliyozungumza katika Malaki pia ilizungumza ndani ya nani? Manabii wengine wote.
Naam.
Si lazima wote warudie kitu huyu amesema, kila mmoja. Mfano, si Musa alisema mfano Nisaidie 6 mstari wake ni wa kwanza, rudia mstari wa mwanzo 6:2.
Naam. Inasema 6:2 Mwanzo.
Mfano tunaweza kuuliza soma usikie tena.
Inasema 6:2.
Ndio.
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri.
Nani ameandika kitabu cha Mwanzo?
Ni Musa.
Sasa anasema wana wa nani?
Wana wa Mungu.
Leo ninaweza kuhoji Biblia kama nataka niseme, nipe andiko Malaki aliwahi kusema wana wa Mungu, utapata?
Hautapata.
Hautapata. Musa amesema wana wa Malaki akasema ni baba yetu.
Wana wa Mungu. Ni baba yetu.
Sasa kama yeye ni baba yetu anatuita nani?
Wanangu.
Na wanawe wanamuita nani? Sasa katika Mwanzo 6 wale wanaoitwa wana wa Mungu walikuwa wanamuita Mungu nani?
Baba yetu.
Pengine ungetujibu kwanza, tungekuelewa. Maana tayari ni wana wa Mungu. Sawa eh?
Naam.
Sasa Biblia isomo hivyo, roho za manabii zinawatii manabii. Huyu nabii akisema jambo si lazima wengine warudie. Huyu akisema, Mungu anatumia mwingine kusema jambo lingine. Mfano 2:7 kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Zaburi. Sikiliza naye Daudi. Haraka haraka.
Zaburi Inasema hivi.
2:7 chap chap. 2:7 Zaburi.
Zaburi 2:7 inasema.
Si kila nabii alisema kitu, wote walielewana. Roho za manabii zinawatii manabii. Mfano twende.
Inasema 2:7 Zaburi.
Daudi anasemaje?
Nitaihubiri amri.
Ndio.
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Ndio. Leo Sasa leo ninaweza kuuliza swali ya mtego eh?
Naam.
Wapi andiko Musa alisema Mungu amemfanyeje?
Amemzaa.
Wewe utapata wapi? Wapi andiko Isaya alisema mimi ni mwana Utapata wapi?
wa Mungu? Hautapata.
Huwezi kupata. Roho za manabii zinawatii manabii. Manabii wanajua wako na baba, si lazima wote warudie, maana wanaongozwa na roho moja. Lakini manabii wote wanajua Mungu wako na wana. Na ndio maana Yesu alikuja kusummarize Yohana 1:12. Ni vile nyinyi ni viumbe. Ndio Mungu ako na wana wake na ako na viumbe vya duniani, ng'ombe, mbuzi, kondoo, au ni viumbe na majini. Lakini kuna wana wa Mungu, tunawajuaje? 1:12 Yohana, twende.
Inasema hivi pumzi ya Mungu.
Mbona mnakataa Mungu hana wana? Twende.
Bali wote waliompokea
Watu waliompokea Kristo
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Hapana, lala na wanawake wakazaliwa.
Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Kwa hivyo ukimkubali Yesu umepewa uwezo wa kufanyika Na Waislamu wamkubali nani?
mtoto wa Mungu. Mwana wa Mungu.
Kama mwana mkombozi.
Mkombozi.
Sasa mtakuwaje wana wa Mungu? Hamwezi kuwa wana wa Mungu. Aya 601 Qur'ani. Dakika moja. Kwa nini Waislamu wanasema Mungu hana mwana? Asante Maulidi kwa kuja. 601 Qur'ani, Suratul An'am.
Inasema hivi.
Sikiliza Muhammad huyo.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Ndio.
Inamakinikaje awe na mwana?
Inawezekanaje awe na hali Yaani Muhammad aliangalia akasema Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana Kwa akili zake Mungu lazima azae na mwanamke.
mwana hana mke? mke. Na mwanamke.
Hiyo ni uongo. Mungu azaangi kupitia mwanamke. Yakobo 2:17. Ndio naona hiyo ndiyo akili ya msikiti mpaka leo. Umeona mwanamke akienda kulala na Mungu, hiyo ni yenu. Sasa Mungu si lazima awe na mwanamke. Hebu soma ile andiko letu.
Yakobo 2:17.
Kwa kupenda kwake.
Inasema hivyo vivyo hivyo. 18 inasema hivi.
Twende. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa kwa neno. Sema la kweli.
La kweli.
1:18 chap chap.
Inasema hivi.
Sifanye haraka nimalize. Kwa kupenda kwake mwenyewe Mungu alituzaa kwa mwanamke ama kwa neno la kweli?
Inasema 1:18, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Twende. Ali Soma vizuri, alituzaa sisi, alilala na mwanamke mwingine.
Alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Unaona matatizo yenu. Mungu anaweza wa kuzaa si kupitia mwanamke, kupitia neno. Mungu ametuzaa. Ndio naona Qur'ani sura ya 2 aya 116, wasomi wa Kiislamu wanasema Wakristo wako sawa, uwana wa Yesu kwa Mungu ni wa huruma na
Na mapenzi.
Si wa kulala. Hata sisi tunakubali ni wa huruma. Huyo ni mwanangu, mpendo wangu ninayependezwa naye. Mimi nimemaliza. Nafikiri kuna kiti iko pale ya kuuliza maswali huko. Na usikuwa umekunywa pombe, maana utauliza. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwenyekiti, ongea na Maulidi ujue mada ya kesho, maana masaa imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Alienda. Watu wa Mungu sikilizeni, mada ya kesho ni gani? Yesu mwana wa Mungu. Maulidi nafikiri itaendelea, wacha iendelee kesho. Sasa rafiki yangu huyu amekuja pale akaniambia ako na swali. Sasa sikiliza, usiongee tu kwa mic. Lazima tujuane, alafu ndio tuulizane maswali, si ndio?
Haina shida.
Habari yako?
I'm fine.
Unaitwa nani?
Richi.
Nikiwa ni Mkristo au Muislamu?
Wewe ACK Church.
Si ungoje.
ACK Anglican.
Asante. Uko na swali gani Richi?
Nataka kuuliza hivi.
Uliza.
Naanza na kesho, naanza na ulituambia jana, mtu yote akizaliwa mtoto mpaka mama na baba. Rogo kweli?
Sijakusikia bado. Mtu yote akizaliwa?
Mama na baba. Halo.
Haya, fanya hivi.
Utajibu mujibu?
Nitakujibu, mpatie nikujibu, mpatie pale nikujibu.
Ngoja kidogo, ulisemaje? Sisi wote, sisi nyote tukiwa hapa hivi, tukizaliwa mtoto kutoka peke yake. Kuna baba na mama, tuko na wawili.
Na mama. Swali ni Asante, mpatie nikujibu na Biblia, mpatie nikujibu na Biblia.
Ama namna gani?
Mpatie tu asome mahali.
Achana Biblia, mimi nakuacha kidogo tu. Hiyo ni one, hiyo ni one.
Kidogo tu ajibu.
Haya, ne, two. Nataka kuambia tena.
Msomaji chukua mic. Wacha tusaidie kujibu. Mwalimu wangu.
Naam.
Unajua hiyo kiti ni ya kuuliza swali.
Kabisa.
Na tunataka tusaidie watu kwa maswali yao, lakini mtu asikunywe pombe anakunywa maana hajielewi. Huyu ni rafiki yangu, lakini ningemshauri kwanza. Hebu nisaidie Methali 20 mstari wa kwanza. Rafiki sikiza, nataka upatie mwingine kiti. Nataka wewe ukuje wakati soma hiyo kwanza.
Inasema 21 Methali.
Sikiliza, ili andiko nalitoa ili uelewe nasema nini kwanza. Soma usikie.
Mvinyo hudhihaki.
Ndio.
Kileo huleta ugomvi.
Mimi sitaki tugombane kwa hiyo kiti. Endelea.
Na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima.
Sitaki tugombane. Kwa hivyo mimi nakuomba hivyo. Hebu kuja kesho, kuja kesho na usikunywe. Usikunywe. Nani mwingine ako na swali? Mwenye ako na swali ya kiti, mwenye hajakunywa pombe, patia huyu nafasi. We ngoja, we utakuja baadaye. We utakuja baadaye. Rafiki kaa kwa kiti. Kaa kwa kiti. Asante, enda ukae hapo. Asante. Asante, kaa tu pale. Patie mic. Ujambo?
Sijambo.
Asante, mimi naitwa mtumishi Frank Onyango. Napenda Yesu. Napenda ukweli kabisa. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa ndugu Bradley.
Ndugu Brady.
Bradley. Yes.
Asante. Wewe ni Mkristo, Muislamu ama huna dini?
Mimi naamini kuna uokovu wa Yesu.
Kuna Wewe ni Mkristo?
Uokovu wa Yesu. Yeah.
Asante. Una swali gani?
Mimi niko na swali kutoka Genesis.
Naam. Naam.
Kuna hii serpent seed.
Oh, serpent o uzao wa joka.
Naam.
Asante. Hiyo ni Genesis 3:15.
Yeah.
Ehe.
Mi swali yangu iko hapo.
Hii.
Jaribu kuuliza.
Naam.
Cain.
Cain.
Yeah.
Naam.
Alikuwa mtoto wa Eve na Adam ama kukuwa mtoto wa, alikuwa tu mtoto wa Eve na joka?
Haya, mpatie tuulize Biblia. Nisaidie kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4.
Mwanzo inaanzia mstari wa kwanza. Chap chap.
Inasema 4:1 Mwanzo.
Ndio.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
Ndio. Ndio. Akamzaa nani?
Kaini.
Adamu akamjua nani?
Hawa.
Akapata, naye akamzaa.
Akapata mimba, akamzaa Kaini.
Rudisha mic. Adam alimjua si kwa jina hiyo ingine. Akapata mimba akamzaa Kaini. Kwa hivyo ni mtoto wao wawili.
Aya, niko na swali tena.
Umeelewa hapo eh?
Naam.
Asante. Swali lingine?
Kwa nini tena kwa Biblia wanasema kuwa usikue kama inaitwaje? Usikue kama mpotevu kama Cain?
Kaini alipotea baadaye kwa kuamua. Aliamua akapotea, akamuua ndugu yake, baadaye akapotea. Alikataa mambo ya Mungu.
Na sababu gani wanasema from a seed which imekuwa lost? Na tunajua vizuri the Satan ndiye alikuwa the lost seed from the kingdom of God.
Hivi shetani anaweza zaa na mwanadamu?
From the script.
Hakuna kitu kama hiyo. Andiko gani hiyo? Fanya hivi. Hapo kuna Biblia mingi. Unataka ya Kiingereza ya Kiswahili? Uangalie kwanza alafu uipate. King James.
Kiingereza.
King James eh?
Naam.
Unatafuta andiko joka alilala na nani? Eve.
Na Eve.
Akazaa eh?
The fruit of that.
Hakuna shida, mpatie King James aangaliange hapo kando, tuchukue swali lingine. Ukipata tu unaniambia. Mwingine kaa kwa kiti. Wacha yeye angalie pole pole eh?
Naam.
Na kijana usikose kuja pale maana tunakuwa na Bible studies nzuri. Ujambo rafiki? Peana mic wewe msomaji. Peana mic.
Naam.
Ujambo?
Sijambo.
Habari yako?
Salama.
Weka mic karibu itoke sauti.
Okay.
Asante. Mimi naitwa Frank Onyango, wewe?
Mimi naitwa Rafael Kamau.
Rafael.
Yeah.
Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Kabisa, unampenda Mungu eh?
Nampenda Yesu.
Huyu msomaji naye ameingia kwa mambo mengine. Kaa na mimi na huyu. Mambo mengine unaweza tuma mtu, unatuma mtu anakuitia, lakini tunakaa na wewe. Asante. Sasa wewe uko na swali?
Ndio, niko na swali.
Na unaamini Biblia?
Ninaamini Biblia.
Mpatie kwanza tukusalamie. Wakorintho wa kwanza ngapi ile? 11:7 chap chap.
Inasema hivi.
Changamuka.
Wakorintho wa kwanza.
Haya, mpatie mic. Mpatie mic. Uliza swali.
Okay, mi swali yangu ni kidogo.
Hiyo sauti haiwezi kupanda zaidi ya hiyo kidogo, watu wakusikie huku. Sauti weka vile nimeweka karibu na mdomo kabisa. Maana sauti yako ni kama ni ndogo. Weka kabisa hivi. Haya, uliza.
Swali yangu ni kidogo tu mwalimu.
Ndio.
Nimekuwa nikishiriki hapa kwa hii mkutano kwa muda kutoka I think 2020 tukiwa na
Asante. Zamani hizo eh.
yeah.
Umekuwa ukikuja kuja hapa.
Nimekuwa nikikuja kutoka ile wakati wa kwanza mkisema mnaenda sijui Burundi.
Kongo.
Nafikiri kitu kama hiyo.
Asante. Swali ni asante.
Okay. Swali yangu
Naam.
ni je, kama mtu alikuwa ameokoka zamani
Alikuwa ameokoka zamani.
alafu ukakuja uka backslide ukakosa ukaacha kuenda church
Naam, naam.
kwa muda,
Naam.
ukirudi pale ni lazima uende utubu alafu uombewe toba ndio urudishwe katika kiti cha wokovu, ama inakuangaje mwalimu?
Ndio urudishwe katika kiti ama kitabu, sijui.
Okay, sijui kama umeni understand. Nimeuliza kwa mfano,
Ulikuwa umeokoka zamani uka backslide, hiyo nimesikia. Alafu unaniuliza mtu akitaka kurudi lazima utubu tena.
nilikuwa ninaenda kanisani. Sasa wacha tutuache kutumia mfano, tumia ni ile njia ya ukweli kabisa.
Okay.
Nilikuwa nimeokoka, nilikuwa ninashiriki kanisani na familia yangu. Nikakuja ikafika mahali sijui ni shetani alikuja akaniingilia katika mambo zangu ama so nikakuja nikakosa kuendanga church mpaka nikawacha kabisa.
Usijali. Ukawacha kabisa.
So ndio hiyo question nilikuwa naulizaje, je, mtu akitaka kurudi, because Jesus anasema munirudie mimi,
Naam. Naam, naam, naam.
so ukirudi inakuwaje? Tufafanulie hapo kidogo.
Asante, asante brother. Kitu cha kwanza ningekuuliza ulikuwa umeokoka zamani eh? Uko zamani, si ndio?
Si zamani sana because mimi si mtu wa zamani.
Si lazima iwe zamani, lakini hapo mwanzo ulikuwa umeokoka, ukarudi uka backslide eh?
Ndio nika backslide.
Sasa pengine swali kwako. Uliokoka aje? Ulijua aje umeokoka?
Nilijua hivi, nilishiriki kanisa fulani pale Athi River.
Hey. Ehe.
Nilikuwa naishi Ruiru hiyo wakati.
Ehe.
So nilikuwa natoka Ruiru in the morning naenda church.
Asante.
Alafu nikafuatilia zile mafundisho, nikakuja nikabatizwa, nikaendelea hivyo hivyo, nikakuja nikapata safari nyingine, nikatravel kwenda Mombasa.
Ehe, ehe. Ehe. Oh.
So venye nilitoka Mombasa sasa, nikiwa huko Mombasa sasa ile story na church bado ikakuja ikanipotelea kidogo.
Asante sana.
Yeah.
Kwa hivyo ulibatizwa ndani ya maji mengi.
Nilibatizwa ndani ya maji mengi, yeah.
Sawa eh? Sasa katika Biblia inafundisha mtu anaweza, especially kama ulibatizwa na hujui kenye ulibatiziwa, unaweza kubatizwa tena. Biblia inafundisha hivyo. Maana kuna watu wengi wanaenda kubatizwa pengine kwa sababu ya msisimuko, na mambo ya kuokoka si mambo tu ya kubatizwa. Wale wanaobatizwa ni wale wamefundishwa, wamekolea katika imani, ndio wanapelekwa kwa maji. Jambo la kwanza, huenda ulibatizwa na hukukolea katika imani.
Nilifundishwa mwalimu.
Miezi ngapi?
Nilifundishwa kama around 1 month and a half.
1 month eh?
Yeah.
Si tunafanya miezi 6 hivi. Sasa iko hivi eh? Kubatizwa mara ya pili si dhambi, maana hiyo ni ishara ya kwamba unarudi kwa Mungu kufanya agano tena. Especially ukiacha safari ya imani urudi duniani. Katika Biblia kuna watu wengi ambao wamebatizwa tena kwa sababu walibatizwa mara ya kwanza na hawakujua walibatiziwa nini, wamebatizwa tena. Na wale ambao wameondoka katika wokovu na amerudi duniani, pengine ameenda ameoa bibi ya pili, amerudi duniani, Biblia inafundisha ya kwamba akitaka kurudi kwa Mungu anaweza kubatizwa tena, si dhambi, si dhambi. Patie nikuonyeshe wengine walibatizwa mara ya pili. 19:1 Matendo ya Mitume. Chap chap.
Inasema hivi.
Matendo ya Mitume 19:1.
19:1 inasema hivi.
Ndio.
Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Ndio. Ehe. Ndio. Alafu nini? Mwili. Ndio.
Wakamjibu, la.
Wakasema la. Si twende.
Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Hata kusikia mfano wewe ulibatizwa lakini hukuwahi kusikia habari za Sabato ya Mungu, si ni ukweli? Si ndio? Si ulibatizwa lakini hukuwahi kusikia kuna ibada ya Mungu, si ndio? Si umesikia kwa hii mkutano mfano. Kama hao walibatizwa na hawakusikia mambo ya Roho. Sasa kuna ukweli mpya ambao wamekutana nao. Endelea.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Akawauliza, basi mlibatizwa wapi na ni ubatizo gani? Wakasemaje?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Ehe. Nilibatizwa huko ACK zamani, mimi sikujua mambo mengi. Twende.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
Nini? Huko ulibatizwa kwa ubatizo wa toba.
akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake,
Lakini Yesu anasema katika maandiko kuna ukweli mwingi ambao bado utakutana nao ambao hukujua. Twende.
yaani Yesu.
Alafu waliposikia hayo,
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
si walibatizwa tena?
Naam.
Hiyo si dhambi, maana walibatizwa ili waamini ukweli ambao hawakuwa nao. Unaona? Kwa hiyo imekubalika. Unaona? Mfano, mpatie mic. Si unaona wewe ukibatizwa ulikuwa unabatizwa kwa kanisa ambalo halitunzi Sabato ya Mungu mfano. Si ndio? Si unaona? Na hiyo ukweli hawakuwa nayo. Si ndio? Sasa wewe ukiamini ukweli inamaanisha lazima ubatizwe tena katika ukweli, nuru mpya. Kama saa hii unafaa tukuandae ubatizwe katika ukweli. Ujumbe wa sasa, ujumbe malaika wa kwanza, wa pili na watatu, ile ambayo umekuwa ukisikia hapa, si ni kweli?
Watatu.
Uko tayari? Si ati nakubatiza saa hii, lakini uko tayari, maana umesikia ujumbe wetu kwa muda mrefu.
Niko na kitu kingine kidogo naweza nikashuhudia Yesu kidogo.
Sasa unaweza
Kumshuhudia Yesu kidogo kwa maisha yangu hata ingawa nili backslide.
subiri kidogo eh. Sasa hiyo kiti ni ya maswali. Hiyo ni ya maswali pekee. Tutakupatia nafasi baadaye.
Okay.
Si ndio?
Okay.
Lakini usiende. Kama huna swali lingine tunaweza patia mwingine swali. Asante, Mungu akubariki. Mwingine aulize swali. Kuna kijana amesema acha, sawa, acha huyo aulize alafu nikuite. Habari yako?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Wewe ni Mkristo?
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina. Asante, asante. Wewe ni Mkristo?
Mi sikuzaliwa kwa Ukristo. Sababu gani? Mzee wangu mwenye alinilea Alikuwa mtu wa kukunywa kunywa sana, mamangu alikuwa mtu wa kukunywa kunywa sana.
Pole sana, usijali.
Sasa ndo mambo ya dunia. Lakini kwenda shule hivi kidogo, nilikuja nikakutana na watu kama venye tumekutana na nyinyi.
Ah, ndio ni. Naam. Naam, naam.
Tukawa tunaelezewana mambo ya madini hivi, kama dini na dini hivi.
Kama au dini eh?
Yaani tunaelewana, tunaongeleshana mambo na madini.
Sawa.
Mimi sina maswali mengi, na swali tu mbili ama moja.
Naam, naam. Haya, ya kwanza ni gani?
Swali yangu ya kwanza, venye Mungu alimuumba Adamu na Hawa.
Naam. Naam.
Adamu na Hawa walikuja wakawazaa Kain na Abel. Ha?
Kabisa.
Venye walitoa masacrifice, mmoja alienda hivi, mwingine akaenda hivi.
Naam.
Mwenye alibarikiwa siwezi nikani sana.
Anaitwa Seth, ndiye alizaliwa baadaye. Kaini alimuua ndugu yake Abel.
Kain alimuua Abel, si ndio?
Naam. Kabisa.
Sasa ilikuwaje mpaka sisi wengine tukapatikana? Kwa sababu lazima kukuwe na mke na mume.
Kabisa. Haya, patie asome. Mwanzo 4 mstari wake ni wa pili. Genesis chapter 4 anzia verse 2. Chap chap.
Inasema akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Ndio.
Habili alikuwa mchunga kondoo.
Chapter 5, sorry, chapter 5 verse 2.
Inasema 5:2, mwanamume na mwanamke aliwaumba,
Ndio. Mungu aliumba mwanaume na mwanamke kisha alafu
akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa.
kisha
Adamu akaishi miaka 130,
maandiko yanasema Adam akaishi miaka 100 na kisha
akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Sethi.
ndio ndio alafu
Siku za Adamu baada ya kumzaa Sethi zilikuwa miaka 800.
kisha akazaa na
Akazaa wana waume na wake
kwa hivyo Adam alikuwa na watoto wengine sio Kaini na Abel na Seth peke yake, alizaa wengine wengi.
wengi.
Sasa mpatie mic eh. Sasa
Walizaliwa wengine wengi. Huyu wa kwanza na wa pili. Hebu nipatie majina yao tafadhali, nimekuomba.
kijana wa kwanza na wa pili wa Adam.
Si kijana wa kwanza na wa pili, tushatoka kwa Kain na Abel.
Oh. Wa nani?
Mwenye
Ule Seth ndiye alizaliwa na Adam.
Seth ndo alizaliwa na Adam
Mahali pa Abel, Seth.
mahali pa Abel.
Naam.
Sasa mwanamke alikuwa nani?
Hatu mwanamke? Sipatie rudie. Si Adam alizaa wengine wengi.
Sasa hao wako wengine wengi ndio walikuwa wanataka nijue mwanamke na mwanaume. Kwa sababu ndio sisi tutoke, alikuwa nani hao wanawake?
Unajua kuna mambo Mungu hajaandika kwa Biblia ati alizaa.
Kwa nini Mungu hakuandika kwa Biblia na tunajua Mungu alitufafanulia kila kitu kwa Biblia?
Si kila kitu Mungu amefafanua eh. Mpatie Mungu hajatuficha.
Mbona atufiche?
Mpatie nikuonyeshe. Si ngoja kidogo. Si Mungu amesema alizaa wana wa kiume na kike.
Wa kike.
Sasa hao wana wa kike si ni wasichana wengi wake. Sasa ulikuwa unataka Mungu aandike majina yao moja baada ya nyingine ama sijakuelewa? Ni hapo eh?
Si ndio hivyo kama venye alituambia Adam na Eve, tulitoka kwa Adam na Eve.
Haya, mpatie.
Eh?
Sasa mpatie tujibu eh? Mungu atatujibu saa hii. Tunauliza Mungu, Mungu, kwa nini haukuandika majina ya wale wasichana wa Adam? 29:29 Kumbukumbu la Torati. Sasa unaona hiyo swali ni mzuri lakini ni ya Mungu. Hatuwezi kujibu. Soma usikie.
Inasema 29:29, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu.
Kumbukumbu la Torati. Lakini kwa hivyo Mungu amefunua majina ya vijana wangapi?
Watatu
Wale binti zingine hata zifunulia. Hayo ni mambo ya si.
ya siri.
Lakini tukifika mbinguni kitu cha kwanza tutauliza Mungu, atatupatia list. Hata wengine watakuwa huko. Patie mic. Sasa hiyo hatuwezi ingia kwa mjadala maana hata mimi sijui.
Sasa kumaanisha Mungu ni muongo.
Mungu amedanganya nini?
Anatuficha.
Mungu hajatuficha.
Kumaanisha anatuficha, ako na mambo yake na ako na mambo yetu.
Si wewe umesema wewe ni Mkristo. Wewe unashuku Mungu kwa nini?
Mimi namshuku. Kwa sababu mnaona saa Mungu ni kama anatudanganya na anatuambia ukweli.
Kwa nini? Aje ametudanganya aje? Amesema Adam alizaa wana wa kike na wa kiume. Si amesema hivyo?
Ndio.
Sasa ametudanganya wapi?
Hawa wasichana wenye walikuja wakakuja wakatuzaa.
Ehe.
Wako wapi? Mbona tukutajiwa?
Sasa hiyo ni kutudanganya ama ni kutokutaja majina yao?
Sasa hiyo si ni uongo, ametuficha.
Umeona mtu mwongo ameficha.
Si ati ametuficha. Mungu hakuona haja ya kuweka hayo vitu kwa sasa hiyo ni swali.
Kwa nini? Tumesoma Biblia vizuri, kwa nini?
Sio ni swali yake. Sasa mimi nitajibuaje swali ya Mungu? Amesema mambo ya siri ni yake, yeye ndiye anajua. Tukifika tutamuuliza.
What is the Bible?
Biblia ndiyo hiyo, inua juu, ndio hiyo. Ni hiyo.
Meaning
Ndio hiyo ameinua juu.
usinionyeshe mapages na kila kitu, kwa sababu ukinionyesha hapa, hebu nisaidie Biblia.
Nikuulize swali kidogo. Subirini tu kidogo. Tuwe wavumilivu Kidogo Sikiza.
Nauliza maswali. Nauliza maswali kwa sababu kuna vitu sijui.
Msomaji chukua mic.
Chukua mic.
Sasa kuna kitu tunafaa kuelewana So umesema wewe ni Mkristo.
We.
Mpatie mic kidogo. So umesema wewe ni Mkristo. Unajua lazima tuelewane. Ungekuwa Muislamu kuna vile ningekupeleka. Sasa wewe ni Mkristo. Patie mic. Si wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo, sijakataa.
Wewe unasomanga Biblia.
Mimi husoma Biblia.
Unajua vile tungefanya kama wewe. Tungepatana kwa semina tueleze hii mambo. Unajua wewe unahitaji Bible study ya undani.
Sawa.
Hapa tunajibu tu maswali. Kama hiyo maswali unauliza. Unajua mimi sina majibu ya hayo maswali. Maswali mengine ni ya Mungu. Mfano, hii dunia ziliumbwa na Mungu.
Dunia iliumbwa na Mungu.
Haya, alipokuwa anaiumba alikuwa amesimama wapi?
Penye alikuwa amesimama, Mungu hakuwa amesimama, Mungu alikuwa amekalia kiti cha enzi.
Andiko.
Maandiko, ukiniambia maandiko hapo hivyo utaanza kusumbuana kidogo. Lakini mimi chenye najua kwa venye Biblia imeandikwa, alikuwa amekalia kiti cha enzi, venye alikuwa amekalia kiti cha enzi.
Akiumba alikuwa amekalia kiti. Hiyo si kweli.
Ni uongo. Nimekosea.
Hiyo umekosea.
Sawa, tuko kukosoana.
Sasa tufanye hivi Wewe nataka tukupangie session tofauti, maana wewe sijui kama nitajibu maswali yako.
Kichwa yangu ni ngumu sana ama.
Hapana. Ni vile unaniuliza maswali ya Mungu na tunafaa tungojee.
Lakini
Mimi sijajibu hiyo ya Mungu. Niulize yenye umesikia tukihubiri hapa nitakujibu.
Mimi nimeuliza kuanzia venye nilianza kufunza. Unajua from the first nimekwambia babangu na mamangu walikuwa watu wa kukunywa, wanalewa, wanalewa sana. Nikakuja nikakutana na watu wakaanza kunifunza Biblia, wakaanza kunifunza Biblia. Nilipenda sana nikuwe mtu wa Biblia na nimjue Mungu.
Sasa iko hivi Ukitaka Mungu akusaidie usimshuku. Patie nikuonyeshe. Unafaa kuamini kila kitu Mungu ameandika ni cha kweli. Nisaidie Waebrania 11 aya yake ni ya kwanza. Unafaa uamini. Mkristo ashuku Mungu. Ukianza kushuku Mungu shetani atakuteka. Soma hiyo 11:1, anzia 1, chap chap.
Inasema hivi.
Si usome.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Ndio.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Hatukukuwa, lakini tuko na imani kwa mambo yasiyoonekana.
Yasiyoonekana.
Ni kwa imani. Mstari wa 3 usikie.
Inasema 3.
Twende.
Kwa imani.
Kwa imani.
Twafahamu ya kuwa Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
nini? Unaona, ni kwa imani, tusiulize ulize. Mfano, chukua mic. Leo naweza taka kuhoji Mungu Mfano, si amesema kwa imani tunaamini.
Kama
si ndio mbingu iliumbwa, si ndio?
Sawa.
Haya, swali kwako.
Kama ni Mungu angekuwa amesimama.
Kidogo naweza taka kuhoji Mungu na hayo majibu sitapata. Mfano, kwa hilo andiko, kwa imani tunafahamu mbingu iliumbwa, si ndio?
Tuna imani.
Lakini mimi naweza taka kuhoji Mungu, naweza taka kumhoji hivi. Alitoa material wapi?
Material Ya kutumba hii dunia.
Ya kuumba hii dunia. Alitoa wapi?
Hiyo ni mambo yake.
Si ndio nakwambia hata hiyo ingine ni yake. Si hata hiyo ingine ni yake, tuachane nayo. Hivyo hivyo tu vile umesema. Hata hiyo ingine ya wana na binti hiyo pia ni yake.
Mungu akiumba dunia, yeye alikuwa yeye hakutumia material, yeye alitumia neno.
Hey. Ni neno ni Yesu. Yesu ndiye alikuwa anaumba. Na nikauliza, hii mbingu, hii mawingu si iliumbwa na Mungu?
Iliumbwa na Mungu.
Material yenye iliumba hii mawingu ilitoka wapi?
Ilitoka kwa neno.
Neno ni nani?
Neno ni Mungu.
Si ni Yesu? Kwa hivyo Yesu alikuwa anaumba. Kulikuwa na material. Mfano, mpatie nikuonyeshe.
Yesu hakuwa anaumba, ni Mungu alikuwa anaumba.
Unaona wewe sasa.
Before Jesus there was God.
Asante. Yesu ndiye aliumba
Si Yesu aliumba.
Patie nikusomee hiyo alafu tuchukue swali lingine. Waebrania 1:1, 11:1, msomee hiyo kwanza.
Waibrania 1:1 inasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii sehemu kwa njia nyingi
Haraka. kwa Mungu alisema na manabii katika njia nyingi.
nyingi.
Mwisho.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika
Amen. Mungu amesema na sisi katika aliye
Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
Mungu ameweka mwana wake kuwa mrithi wa kila kitu.
wa kila kitu.
Twende.
Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu, kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Ali kwa yeye ali Yohana 1:1 na kuongezea ingine. Kwa yeye, kwa mwanawe aliumba dunia. 1:1 Yohana.
Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Kuli naye Yesu. Twende. Hukufika wewe.
Inasema 1:1 Yohana Injili inasema
Ni Yesu aliumba. Mungu aliumba, alimpatia mwanawe hiyo mamlaka. Mwana ndiye aliumba. Soma.
hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Yesu. Yesu. Twende.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Alikuweko huko kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Huyo neno, vyote vilifanyika kwa huyo. Wakolosai 1:15 ya mwisho. Haraka haraka.
Wakolosai 1:15 inasema hivi, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Ehe. Yesu ni mfano mzaliwa. Twende.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Katika yeye Yesu vitu vyote iko hivyo.
viliumbwa.
Uko na swali lingine? Tuachane na hiyo.
Meaning.
We leta tu maswali yako, hiyo nilikuwa napitia tu.
Sawa.
Hiyo usiingie.
Ndio swali ndio nilikuwa nauliza meaning. Before God there was Jesus.
Nataka ulize maswali ile ulikuwa nayo. Hiyo tuachane na hiyo, ilikuwa yangu.
Hiyo ilikuwa yako.
Mungu, Yesu ni mwanawe. Mungu alimpatia Yesu mamlaka ya kuumba.
Sawa. Hiyo ndakuja ni review lakini sijaridhika. Swali ya pili, sijaridhika.
Hujaridhika?
Sijaridhika. Swali ya pili, hiyo ni ya kwanza. Ndakufuata hiyo nyingine tutaongea. Penye umeniambia tutakuja kwa semi.
Haya, swali ya pili, barikiwa.
Swali ya pili, kuna mwenye amenikuja hapo hivi nikiwa hapo hivi chini alikuja akaniuliza Yesu kuna sehemu alikuja akafika.
Hey. Ehe.
Alikuwa ameenda kwa sherehe hivi, sijui ni sherehe ama ikakuaje.
Jiandae wewe, unaona mali sherehe, tunataka kupiga sherehe.
Tunaenda kupiga sherehe.
Ehe. Endelea tu.
Hapo tunakaa. Sasa venye alifika hapo akakuja akakuta divai imeisha.
Tafuta aya za pombe, alafu.
Sasa ndo nilikuwa nakuja kukuuliza divai ni nini?
Unajua hata kuna askari mmoja pale rafiki yangu jana amenianda hapo. Unajua Yesu ali sijui kama yuko. Sasa iko hivi.
Hebu muangalie.
Naona hawako hapo. Sijamuona. Alikuwa ananiambia hii Biblia inasema Yesu alibadilisha maji ikakuwa pombe, si ndio? Si watu walikuwa.
Nimeuliza tu swali moja.
Ehe.
Kwanza ndo tukuje huko.
Divai.
Divai ni nini?
Katika Biblia divai iko na maana nyingi. Maana ya kwanza ya divai, wacha nataka nikusomee mafungu ndio uelewe. Ni kama wine.
Wine, tuongee Kiswahili.
Sawa, haina shida, haina shida.
Kizungu achana na.
Nilikuwa tunakuletea ndio uone.
Sawa.
Kuna watu leo wanakunywa wine wanasema ni kama ile ya Yesu. Mpatie tuanze na Yesu. Katika Biblia divai, maana ya kwanza, Mathayo 26:29. Angalia maana ya kwanza. Na hiyo ndio Yesu alikunywa. Yesu alikunywa divai. Mathayo 26:29. Twende.
Inasema hivi, lakini nawaambieni
Ndosoma. Yesu ameinua kikombe, anawaambia wanafunzi wake.
sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, wa mzabibu,
Ehe. Uzao huu inaitwa divai. Uzao wa maana ya kwanza ya divai ni matunda ya mizabibu yanafinywa, yanatoa maji matamu, yanaitwa sema divai.
wa mzabibu, Divai.
Na hiyo ileweshi, hiyo ni maji tamu. Hiyo ndiyo Paulo anasema ukunywe kidogo kwa sababu ya tumbo, ni dawa ya tumbo. Hiyo ileweshi. Na madaktari wote wanajua maji ya mizabibu ni dawa. Ingia hapa Eastleigh, utapata mizabibu ni nyingi, chemusha tu hiyo maji inatoa, inaitwa divai. It is pure na ni tamu, na pia ni dawa ya tumbo naturally. Hiyo ngoja sijamaliza, hiyo ni divai ya kwanza eh. Sasa na hiyo ndiyo Yesu alitumia kwa Pasaka, na hiyo ndiyo wanafunzi na Wakristo walikuwa wanatengeneza wakati wa harusi, walikuwa wanatengeneza divai hiyo, haijajichanganya, haina chochote kingine. Aya, tukuje kwa keg mfano. Wacha tuende kwa Johnny Walker na keg. Pombe hizi za leo eh. Isaya 5 anzia mstari wake ni 22. Angalia tofauti.
Isaya 5
Changamka wewe. Anzia 22, Isaya 5:22, chap chap.
Inasema hivi, ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu,
Twende. Unaona imeongeza kileo chenye, twende.
chenye nguvu. Watu waume wenye nguvu kuchanganya vileo, vileo, vileo
Wanachanganya, wanachanganya, inaitwa kileo chenye.
chenye nguvu,
Yesu hakunywa ile iko na nguvu. Hawa ni watu waume wanachanganya, wanachanganya mambo inakuwa na nguvu.
vileo.
Unaona tofauti eh? Soma mstari wa 11, sijui kuna aya nyingine hapo tu. Isaya 5, sijui ni 11, soma tusikie.
Inasema 5:11, ole wao waamkao asubuhi na mapema
Twende. Ole wao waamkao asubuhi na mapema,
wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao.
ehe, hata hii si ile Yesu alikuwa anakunywa, imewaka. Kwa nini imewaka? Maana wameichanganya na mambo mengi. Inaitwa kileo chenye iko na nguvu.
Chenye nguvu.
Sasa imeongezewa mambo, iko na nguvu. Mtu akikunywa iko na nguvu. Na ndio maandiko yanasema hiyo tusitumie. Ukitumia kileo chenye nguvu, na inaitwa divai bado. Inaitwa divai. Mfano mwalimu wangu, nisaidie Methali 23:29.
Naam mwalimu.
Chap chap.
Methali 23 inasema hivi, 23:29 inasema hivi Methali, ni nani apigaye yowe?
29. Twende. Ehe. Anaanza kupiga mayowe.
Ni nani aliaye ole?
Ndio.
Ni nani mwenye ugomvi?
Anagombana na kila mtu.
Ni nani mwenye mguno?
Twende.
Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu?
Ukimuuliza baba kama umeumia wapi hapa, hana habari. Endelea.
Ni nani aliye na macho mekundu?
Ukiangalia macho yake ni mekundu.
Ni mekundu.
Twende.
Ni wale wakaao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika, waendao kutafuta divai iliyochanganyika, waendao kutafuta divai iliyochanganyika,
Ndio. Mrudia hapo. Rudia tena. Yesu na wanafunzi wake hawakunywa divai.
iliyochanganyika,
Kuna watu wanakunywa divai ni aina mbili.
iliyochanganyika,
Kuna ile inachanganyika, wanaweka mambo inakuwa kileo chenye.
chenye nguvu.
Maana tofauti. Soma 32, hatujamaliza wewe.
Hii 32 inasema mwisho wake huuma kama nyoka,
Twende. Divai ama kileo chenye nguvu itakuuma kama nyoka.
huchoma kama fira.
Kisha
Macho yako yataona mambo mageni,
hapo ndio utaona wasichana wote ni wake zako. Sasa unaweza enda na kila mmoja. Mambo mageni, twende.
na moyo wako utatoa yaliyopotoka.
Utaanza kutusi watu kila mahali. Hii inaitwa kileo chenye nguvu, divai iliyochanganywa. Yesu hajasema tutumie hiyo. Unaona? Na hiyo ndio tofauti. Na ndio unaona watu wote walevi huwa wanasema Yesu alibadilisha maji ikawa pombe. Uongo. Kwa nini? Kwa nini? Mwalimu wangu, uko kitabu gani?
Na mwalimu,
Mika 2 wapi wewe? Tuko na maandiko mengi eh?
Yohana 2.
Ah, hiyo utakuja baadaye. Ama utaenda huko? Si ni Yohana 2.
Naam.
Ile si soma usikie basi. Tuone kama ilichanganywa.
2:1 2:1 Yohana inasema hivi, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo.
Twende. Alafu kisha alafu
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
ndio
Hata divai ilipowatindikia,
ni divai ama ni divai iliyochanganyika?
ni divai.
Ni divai tu.
Naam.
Endelea.
Ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai.
Ehe. Akamwambia hawana divai.
Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe?
Nini? Ehe. Endelea.
Saa yangu haijawadia.
Soma.
Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
Ndio. Ndio.
Basi kulikuwako huko mabalasi 6 na mawe, nayo yamewekwa huko desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
Ehe. Alafu.
Kila mmoja lapata kadri ya nzio 2-3.
Alafu.
Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji.
Ehe. Kisha.
Nao wakayajaliza hata juu.
Ndio.
Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza.
Ehe. Ndio. Mpelekee yule mkuu wa meza. Alafu kisha.
Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa
Ehe. Yaliyopata kuwa ndio.
divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale waliyateka yale maji.
Alafu hey. Nataka tuelewane, hiyo si divai iliyochanganywa, si ndio?
Naam.
Hiyo inaitwa divai. Endelea.
Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu.
Akasemaje? Kwa nini? Ndio. Ehe. Kwa unajua ile ni ya kawaida, waliandaa haraka haraka, ilikuwa ni divai tu, si divai imechanganyikiwa. Yaani test ya ile ya kwanza na hii zilikuwa tofauti. Ni kama leo ukienda kwa sherehe unakuta watu wametengeneza juice. Kuna juice unaweza kunywa ya kwanza ukute iko na maji mingi eh? Lakini Yesu alibadilisha maji ikawa divai mzuri, haikukuwa na maji nyingi. Ndio anauliza, si ungeleta hii yenye tamu kwanza Si kukuwa pombe, ilikuwa ni maji ya grapes, divai. Maana katika Biblia tayari tunaona manabii wanasema kuna divai iliyo Hii ni piwa, hii ni maji ya grapes.
iliyochanganyika.
Walikuwa wanachuna matunda mengi ya mizabibu, wanachemsha kwa maji, inatoa maji hayo matamu hivyo tu. Alafu watu wanakunywa, haiko inalewesha. Pe mic. Umeona eh?
Sasa mwalimu, sasa hii ya kwanza ilikuwa ni ile mzuri, watu wanakunywa ina haiwaleweshi.
Hiyo ndio tofauti. Naam. Yaani ni vile ilikuwa yenye ilitengenezwa mwanzo ni kama ilikuwa diluted.
Mwanzo Zile device za kwanza zilikuwa ni device nzuri. Sasa hizi device za kukuja sisi kutulewesha sisi kama binadamu zilianzaje?
Naam. 7:29 Mhubiri. Hizi za kulewesha ni kazi ya shetani. Hizi makampuni ziko huku kila mahali, Kenya Breweries wanachanganya vitu mingi. Sawa, wanachanganya, asante. Wanachanganya inalipua vitu. Twende.
Inasema 7:19.
Ecclesiastes 7:29.
7:29 inasema, tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi.
Soma. Nini? Nini hiyo? Unaona, hiyo ndio matatizo. Wanadamu wakaanza kuvumbua mavumbuzi Sasa Mungu wako kwa hiyo mpango.
mengi.
Leo ukichukua maji ya mizabibu uache ilale siku mbili tatu, hiyo haifai kukunywa, imechacha. Ndio Nuhu alikunywa akaanza kulewa. Unaona, kama leo ukikunywa maji iliyochacha unaweza kulewa mawazo. Ni mwanadamu anatengeneza hiyo, na Mungu amesema tusikunywe hiyo. Ndio unaona katika Biblia mtu yeyote wa kanisa akikuletea divai na mvinyo ya nguvu anakwambia ukunywe, hiyo ni nabii wa uongo. Mika 2:11. Alafu kuna rafiki yangu alikuwa pale amepata andiko la Eve alilala na nyoka, ndio nilikuwa nataka nimsikize. Sema hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione wale tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina, amina. Amepata? Amepata andiko, ndio nilikuwa nataka akae pale. Soma hiyo.
Mika 2:11.
Alafu brother, situsikize huyu kidogo maana kuna barikiwa sana. Huyu unajua, haya soma.
Inasema 2:11 Mika.
Soma.
Mtu akienda kwa roho ya uongo, uongo, akinena maneno ya uongo Akisema Nitakutabiria habari ya mvinyo na kileo.
Kwanza ameenda kwa roho ya twende, kama gani? nini? Na mvinyo na kile Hiyo si safi, imechanganywa.
na kileo.
Twende.
Mtu huyu,
huyo mtu mlio mkubali
atakuwa nabii wao watu hawa.
Mungu hajahusika hapo. Akikuja aseme watu wakunywe mvinyo na inaitwa kile atakuwa nabii wa watu hao.
kileo,
Mungu amekataa. Ndio nilikuwa najaribu kusema. Sasa nilikuwa nataka nisikize yule. Hebu nikusikize, unasemaje? Unasemaje?
Mimi hapa ama umeniambia nimekaa hapa, wacha nimpishe mwenzangu alafu tutakutana tena kwa semina ama mahali pengine kwingine.
Asante. Alafu Na usiende, nataka nikusalamie hata tuongee kidogo, usipotee tafadhali.
Si ndio?
Oyugi.
Niko hapa karibu.
Hebu ongelesha huyu kama ako na namba ya simu tunaweza ongea na yeye. Oyugi. Asante, asante brother, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, shujaa wa Yesu. Brother, habari yako? Tokeni kwa kamera watumishi, mko kwa kamera. Haya, huyu brother, brother songa hivi kidogo, songa tu kidogo. Songa tu kidogo, kaa tu mahali, tutakushughulikia. Alafu msomaji si anafaa kuamka tena anashughulika. Hapa tuko watumishi wengi. Kijana, habari yako tena?
Mzuri.
Asante, umepata andiko eh?
Naam.
Gani?
Hapa hivi Genesis
Chapter
3 verse 5.
Chapter 3 Haya, mpatie asome.
Soma tu hata ya Kiswahili.
Haina shida, ndio wewe nasoma Genesis 3 verse 5. Haraka haraka.
Inasema Mwanzo 3:5.
Twende.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba
Shetani akamwambia Eve, kwa maana Mungu anajua ya kwamba
siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
ndio ndio mkijua Aendelee ama awachie hapo?
Anza hapo na juu hayo ni maneno ya shetani.
Shetani anajaribu kumconvict yule mwanamke.
Naam. Aende hapo hadi hapo hapo 7.
Haya, mpatie. Ukifika 7 usimame.
Inasema aya yake ya 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Ehe. Na ndio alifanyeje? Ndio. Umemaliza 7?
7 inasema hivi, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi.
Ndio. Wakajiona. Mpe maiki. Swali ni gani?
Hapo hivi imesema mwanamke aliala wa kwanza.
Ati mwanamke alikula.
Aliala wa kwanza. Wa kwanza.
Ndio.
The fruit in the middle.
Alikula, alichukua akakula.
Yeah. So the fruit in the middle, tuende tu kwa ukweli, tuambiane ukweli.
Unajua hiyo kitu ni ya kuuliza maswali.
Naam. Swali yangu nilishakuuliza.
Sasa unauliza, uliza tena maana mtu alikuwa hapo sana hata nimesahau. Ulikuwa unauliza aje?
Aya, swali yangu ilikuwa about the serpent seed.
Serpent seed.
Yeah.
Mbegu ya joka.
Naam.
Swali ni gani?
Nikakuuliza Cain alikuwa seed ya nani?
Kaini.
Yeah.
Unajua kuna maandiko umetoa, sijui kama umeyaelewa kwanza.
Naam.
Inasema mwanamke alipoona yale matunda, ile tunda ni nzuri inapendeza macho, akachukua akakula, si ndio?
Naam.
Alafu akampelekea Adam naye akakula.
Naam.
Sasa hapo swali ilikuwa gani?
Hapo swali nilikuwa na uliniambia nitafute jibu. Juu uliniambia nitafute andiko yenye inasema kuwa Cain alikuwa from the serpent.
Inasema Alizaliwa na shetani.
Naam.
Patie mic. Mwanzo 4:1, Mwanzo 5:1 chap chap.
Inasema 4:1.
Alafu turudi kwa maandiko aliyotoa. 5:1 chap chap.
5:1 inasema 4:1 inasema hivi,
4:1. Genesis 4 verse 1. Fungua kijana, angalia Biblia twende.
Adamu akamjua Hawa mkewe,
And Adam knew his wife Eve.
naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
Kisha haya, mpe mic. Sasa kuna maandiko umetoa. Umesikia hiyo andiko?
Naam.
Adam akamjua, yani wakalala Akapata akamzaa nani?
Mimba. Cain.
Kaini. Sasa wewe umetoa maandiko ya kwamba joka akamwambia mwanamke hamtakufa. Mwanamke alipoona hiyo matunda ni nzuri inapendeza macho akachukua akafanyeje?
Akala.
Sasa si tuambie ni ukweli. Sasa wewe una deduce ni nini unasema kwa hayo maandiko? Hiyo ya kukula matunda.
Mimi kenye nasema kwa hayo maandiko, kusema tu ukweli.
Wewe sema yako.
Aya, kusema ukweli yangu ni the snake, the serpent, the devil alilala na Eve.
Wapi andiko? Acha turudie, mpatie arudie tuone. Mwanzo 3 mstari wake ni wa 6.
Inasema 3:6 Mwanzo. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa.
Ndio. Ndio. Kuna mti iko hapo na ameambiwa inaweza kuwa chakula na Mungu alikataa, si ndio?
Naam.
Endelea.
Basi alitwaa katika matunda yake akala,
Akaenda akachukua matunda ya mti kisha pia akakula.
akakula, akampa na mumewe, naye akala.
Mpatie sasa. Sasa swali kwako.
Naam.
Wewe unasemaje joka alilala na Eve? Kwa sababu Eve alikula nini?
Matunda.
Si Adam pia alikula?
After.
Ni sawa. Sasa swali, hiyo matunda aliyokula ni nini?
Aya, matunda yenye alikula ilikuwa the vagina.
Ni
They had sex.
haya. Wapi andiko?
Si hapo hivyo inasema, and the woman saw,
And the woman saw, soma tu.
and when the woman saw that the tree was good for food, and that it was pleasant to the eyes, and the tree to be desired to make one wise, she took of the fruit
He did what? One wise. She took. And nataka tuelewane na kijana. She took of the fruit. Watumishi beti simweke hapo. Vipi hatuelewani?
and thereof
Toka kwa kamera huyu ako mbele.
and did eat
And did? Haya, swali kwako. Wewe si ndio umesoma? So the woman took of the fruit and na wewe ulisema he had sex, si ndio?
fruit, eat. Yes.
Wapi andiko hapo? Wapi andiko hapo? The woman had sex with the devil. Wapi andiko?
Hiyo si ni fumbo.
Ni fumbo.
Naam. Hiyo tuuliza
Kwa hivyo hakukuwa na matunda hapo.
hapo hakukuwa na matunda.
Sasa tusaidiane hivi.
Naam.
Si wewe umesema Kaini alizaliwa baada ya Eve kulala na joka?
Naam.
Si ndio umesema?
Naam.
Hiyo hiyo Biblia yako Genesis 4:1. Tusomee wewe. Alafu nikuulize swali. Wewe ndio unasoma. Alafu tukualike kwa Bible seminar utaokolewa. So,
And Adam knew Eve, his wife,
and Adam knew Eve his wife,
and she conceived and bare Cain.
and she conceived, akapata mimba akazaa nani?
Cain.
Sasa na kuna ule unasema alizaliwa na nani? Na joka.
Yeah.
Kwani Kaini ni wawili?
Wait, wait. And said, I have gotten a man from the Lord.
Asante.
And she gave bear his brother Abel.
Abel.
Hapo hatujaambiwa chochote.
Si hapo kuna Kaini amezaliwa na Adam na Eve.
Naam. Naam.
Na wewe si unasema ni joka alilala na Eve.
Naam.
Sasa kwa hivyo Kaini wawili.
Because the reason I'm saying that, Adam hakukuwa na mind,
Kwa hivyo Kenya unasema katika shamba la Eden hakukuwa na mti yenye ilikuwa na matunda.
the middle tree was the woman.
Wewe unatumia mbinu gani ya kuinterpret Biblia? Si unaona wewe kijana, wewe nitakusaidia aje? Sasa nataka tusaidiane. Nataka Biblia ijieleze, si wewe. Let the Bible interpret itself. Eh? Kama Mungu anataka tu mfano, eh? Mfano Danieli aliona wanyama wakubwa wanne wakitoka baharini. Si Biblia ilielezea hawa wanyama, these are kingdoms, ilieleza. Nisaidie Petero wa pili 1:19.
Petero ni wa pili 1 aya yake ya 19
1:19. Alafu ndio tutauliza shetani anaweza lala na mwanadamu, tutauliza kwingine. Soma usikie.
inasema hivi: nasi tuna lile neno la unabii,
Twende. Soma 20 mkijua
mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu
ya kwamba upatao. Kwa hivyo hatuwezi kutafsiri kama apendavyo mtu fulani.
fulani tu.
Mrudishie mic. Nataka unitolee maandiko matunda mtu wa katikati ni Eve. Toa andiko.
Hiyo sina.
Hauna.
Hiyo sina.
Kwa hiyo wewe unafanya guesswork, eh?
Sifanyi guesswork.
Aje matunda ni nini? Ni ya kawaida ama ni symbol?
Umejua? Haya, sawa.
Si ati sawa.
Si umeniuliza matunda ni nini? Matunda
Unajua umesema matunda hiyo yenye alikula ilikuwa ni nini? Ni ya kawaida ama ni kitu kingine?
ni kitu ingine yenye tutauliza Mungu.
Haya, wacha mimi nikuonyeshe ni mti ya kawaida, mpatie nikuonyeshe. Alafu wewe unionyeshe ni kitu kingine na maandiko. Sawa? Mwanzo 2. Anzia mstari wake. Wapi mahali Mungu anaumba miti? Anzia mstari wake na 10 na ngapi? 15. Chap chap.
Inasema 2:15, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Twende. Ndio. Ndio. Alafu
Bwana Mungu akamwambia huyo mtu akisema,
akamwambia huyo mtu Adam akisema,
matunda ya kila mti wa bustani, matunda ya kila mti wa bustani
rudia. Kwa hiyo hiyo bustani ilikuwa na matunda ya kila, twende, hizo unaweza kula.
mti waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa wema na mabaya usile.
Alafu tulia, mpatie mic. Kulikuwa na matunda nyingi za miti nyingi, si ndio?
Naam.
Na kulikuwa na moja iko katikati, si ndio?
Naam.
Kulingana na wewe, hii mti iliyo katikati ni ngono, si ndio?
Naam.
Haya, hizo zingine zilikuwa nini
Hizo zingine zilikuwa mti yenyewe tunajua.
yenyewe? Haya, na hii ya katikati?
Ya katikati ndio ilikuwa yenye hiyo.
Kwa hivyo kulingana na wewe, hizo miti zingine zilikuwa real miti, real.
Yes.
Na matunda zilikuwa real.
Yes.
Na hii ya katikati unasema haikuwa real.
Ilikuwa hiyo ya
Haya, wewe umetumia mbinu gani ndio ufikie hiyo conclusion? Maana tutaki guesswork.
juu
Maana zote ni miti kulingana na Biblia. Wewe unachagua hii ya katikati si mti ya kawaida, hizi ndio miti za kawaida. Umetumia mbinu gani?
imeandikwa kwa Biblia kuwa
Si usome mahali tunataka tusome mahali unasema. Hata mimi zamani karibu niamini hiyo imani. Niliponyoka kidogo. Kijana, wacha nikusaidie haraka. Kulikuwa na mti wa kawaida wa katikati inaitwa the tree of knowledge of good and evil. Na Eve alikula matunda ya kawaida, hakuna kitu kingine. Maana kwa sababu hii shetani leo si yupo?
naam.
Ako kwa njia gani?
Ako tu Through
Shetani alipotupwa alitupwa na malaika zake. He's an angel, a fallen angel, si ndio?
Yeah.
Kwani malaika anaweza kulala na mwanadamu? Malaika iwe ni wa Mungu, iwe ni wa shetani. Malaika wa kawaida wa shetani, maana shetani anaweza kuwa malaika wa giza, is an fallen angel, si ndio? Si ndio?
Wait.
Ama hujui hiyo? Ukisikia joka ujue ni malaika wa giza.
What? Naam.
Ndio nauliza hivi, malaika anaweza kuzalisha malaika?
Through spirit.
Unaona wewe unafanya guesswork.
No. Hapo
Wacha nikutolea andiko malaika azalishi, alafu wewe unitolee andiko anazalisha. Mathayo 22:25, chap chap.
Inasema Mathayo 22.
Kuna mwingine ako na swali? Kijana hata nimechoka. Aya, soma.
Inasema 22:25 Mathayo.
Twende.
Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba.
Aya, soma 29, 29.
29 inasema hivi.
Ndio.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Nini? Mnapotea. Kwa nini?
Kwa maana katika kiyama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni.
Katika kiyama ndio huwa kama Kwa hivyo leo malaika hawaoi na hawaolewi.
Malaika mbinguni. Hawaolewi.
Sasa mpatie mic. Ikiwa malaika hawaoi na hawaolewi, wanazalisha lini?
Aya, niko na swali lingine.
Si ati haya. Malaika hawaoi na hawaolewi, si ndio?
Aya.
Na wanazalisha nani sasa? Na hawaoi na hawaolewi. Inamaanisha vile malaika wameumbwa si vile wewe umeumbwa. Kama unadhania malaika ni kama wewe.
Ah.
Si malaika ako na mabawa? Wewe unadhania malaika akitokea hapa na mabawa yake ako kama wewe?
Ah.
Na anakula.
Niko na swali.
Kwanza tuelewane. Hiyo mambo unasema hivyo alilala na shetani, kwanza uache.
Sawa.
Funga macho nikuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya huyu kijana, umsaidie asirudi katika mafundisho hayo uongo. Mneemeshe na umsaidie amini kweli kupitia jina la Yesu tumeomba. Amina. Uliza swali lingine.
Niko na swali lingine.
Uliza.
Kuna binadamu huku chini.
Huku chini?
Naam.
Patie nikuonyeshe wale wako huku chini. 5:28 Yohana. Wako wengi tu. Acha nikuonyeshe.
Yohana 5.
Hao ndio mimi ninajua so far hao. Soma hiyo 5:28 twende.
Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Kwa nini? nao walio na Kwa hivyo watu wamekufa, waliotenda mema na wabaya wote wako wapi?
Makaburini.
Hao ndio ninajua. Patie mic.
Na wale Revelation inasema nobody from heaven could open the seal, nobody from earth could open the seal, nobody from underworld could open the seal. Sasa hao watu wa underworld ni akina nani?
Unajua underworld, Biblia kuna kwingine inasema Sheol, death, Hades. Hiyo ni lugha moja ya kuonyesha wale ambao wamezikwa. Mfano inaitwa kuzimu. Kuzimu na kaburi ni lugha moja tu ya Biblia, inatumika interchangeably. Mfano patie nikuonyeshe. Psalms 115 verse 17 mfano, angalia hiyo. Psalms 115 verse 17. Haraka haraka.
Inasema 115.
Mstari wa 17.
Inasema hivi.
Twende.
Sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya.
Huko kunaitwa kwenye Endelea.
Kwenye kimya.
Kuna andiko inasema kwa kuzimu hakuwezi. Wapi huko? Wapi andiko inataja kuzimu? Walioshuka kuzimu. Kuzimu. Wale washukao kuzimuni. Umesoma 115 verse 17 eh?
Naam.
Si ndio umesoma?
Naam.
Haya, soma Psalms chapter 15. Hapana. Si hata Yesu mwili wake haukuachwa kuzimu. Ukisikia the underworld maana yake ni huko chini watu wamezikwa. Hivyo tu kunaitwa nchi ya wale walio kwenye kimya. Hivyo tu. Si ati kuna watu na huku chini wanalialia vile Catholic inafundisha. Ati tunaugua. Ui. Kuna kitu kama hicho. Sasa hivyo ndio iko. Mpatie mic ama utoe mfano ya Revelation.
Naam.
Haya, wewe soma wewe umeipata. Revelation chapter
Haya, the Revelation chapter 5, chapter 5 verse 3.
Weka hiyo mic vizuri. Chapter 9 verse. Haya soma.
And no man in heaven, nor in earth, neither under the earth, was under the earth, was able to open the book, neither to look therein.
Or Neither. Siko sawa eh? Ndio. Sasa swali ni gani?
Swali yangu ilikuwa kuna watu huku chini.
Si ndio? Under the earth. Yohana anasema hata wafu hawawezi kukubaliwa kufungua hiyo. Wale wako huku chini under the earth ni wafu, wale wamezikwa. Patio sikie. 49:11 Zaburi. Hawezi hata amuka kwanza. Ndio nasikia makanisa mengine husema ati Yesu alipokufa alienda kuhubiria maiti. Kuna wengine hufundisha hivyo. Soma usikie.
Inasema 49:11 Zaburi, makaburi ni nyumba zao hata milele, maskani zao vizazi hata vizazi.
Twende. Ndio. Ndio hao wako under the earth, makaburi huko chini. Wanasubiri tu kufufuliwa. Mpe mic. Kijana wewe unajua Biblia sana. Unaenda kanisa gani?
Ali Church.
Oh. Hiyo ni gani? Mormon?
Ah?
Latter Day Saints?
Na sio hiyo.
Hiyo Ali Church ni gani?
Ali Church inapatikana tu side ya Shakaruma.
Hiyo jina karibu nishtue.
Shakaruma.
Shakarubu.
Shakarume Road. Yaani ile njia iko huko ile ya Shaka.
Ah, sawa. Hao Sheikh Karume Road eh?
Yeah.
Wanaendanga Sabato ama Sunday?
Every day.
Siku zote, wanaabudu siku zote.
Yeah. Yeah.
Na wanafundisha watu mnaenda katika mbingu mpya na nchi mpya ambayo Mungu ameandaa.
Yeah.
Mnaenda huko?
Yeah.
Huko ibada mliambiwa itakuwa ni ya siku gani huko?
Ibada?
Worship.
Worship every day.
Every day huko.
Yeah. Yeah.
Where we are going in the new heavens and the new earth.
Yes. Yes.
Worship will be every day.
Yes.
Patie uone. 66:22 Isaya.
Inasema hivi, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana,
Twende. Ndio. The new heavens and the new earth. Twende.
ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Ndio.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote
Na ndio. Waliokombolewa.
watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Kwa mic. Katika mbingu mpya na nchi mpya watu watafanya ibada lini?
Sabato.
Sabato. Haya. Hii Sabato nyinyi huko kwa hiyo early church mnafundishwa iko?
Iko.
Iko. Sabato ni lini?
Sabato. The seventh day. The seventh day.
Which day is that?
Jumamosi.
Early church walikuwa wanaabudu Mungu siku gani?
Yeah. Siku zote.
Siku zote.
Yeah.
Uko sure? Andiko gani?
Si imeandikwa that in heaven the angels pray every day and worship God every day.
We are not, unajua wacha na mambo ya heaven eh?
Yeah.
Unajua the 10 commandments were not given to angels eh? They were given to man eh?
Yeah. Yeah.
Hii dunia Mungu alipoumba, do you believe that we have the 10 commandments?
Yeah. Yes.
The first to the 10th.
Yes.
Huko mnafundishwa kwa hiyo kanisa.
Yes.
The first commandment inasema nini? Usiwe na Mungu mwingine
Bali ni Mungu.
ila mimi, only me.
Yes.
The second one, usijichongee sana.
Sanamu.
Mumpatie. Tuone kama tutasaidiana. Soma amri ya tatu, usilitaje.
Usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure.
Si ndio? Hiyo ni ukweli.
Naam.
Haya, ya tano.
Waheshimu baba na mama yako.
Si ndio? Si mnafundishwa hiyo?
Na usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba na mke wa jirani yako.
6, 7, 8, 9, 10. Haya, mpe mic. Si mnakubaliana hizo amri?
Naam.
Kuna moja sijataja, mpatie asome.
Najua.
Ya 4, soma hiyo.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Mrudishie. Huko kwa hiyo kanisa yenu mnafundishangu amri ya 4, muikumbuke Sabato na muitakase.
Hatufundishwi.
Kwa nini?
Tunaambiwangwa kila siku ni siku ya kuabudu Mungu.
Kwa andiko gani?
Venye tu inafanyika from the what? Prayer of
Na nikuulize, leo ulikuwa kwa ibada?
yeah. Leo. Mi leo sijakuwa.
Au walikuwa?
Hao walikuwa.
Na kesho watakuwa?
Naam.
Na kesho kutwa watakuwa.
Hao watakuwa tu.
Na kesho hiyo ingine.
Watakuwa tu.
Hiyo kanisa yenu watu hufanya kazi. Unaona, wacha nikuwekee tofauti sasa, mchukua mic. Yaani mnafanya kazi na tena mko kwa ibada. 46:1 Ezekieli.
Inasema Ezekieli
Sasa kuna tofauti. Mungu ako na siku moja, hiyo si ya kazi. Kazi ni ya siku sita na mnafanya maombi. Lakini kuna siku moja peke yake Mungu alibariki akasema hiyo ni ya ibada ya watu na ni yake. Soma usikie.
46:1 Ezekieli inasema hivi.
Twende.
Bwana Mungu asema hivi, lango la ua wa ndani lielekealo upande wa mashariki litafungwa siku sita za kazi, lakini siku ya Sabato litafunguliwa.
Ndio. Wa wapi? Ndio. Alafu tulia. Kwa hivyo kuna siku moja mlango inafunguliwa, maana hiyo si siku ya kazi.
Inafunguliwa.
Hatujasema usiombe. Patie mic. Matatizo ni ya kwamba wale wanaokataa Sabato wanasema tuabudu Mungu siku zote, wanachanganya kazi na ibada. Ibada na kazi hazichanganywi. Kazi iko na siku sita. Sabato ni siku ya ibada peke yake. Mawazo iko kwa Mungu asubuhi mpaka jioni. Siwezi kuwa kwa ibada na nakumbuka na ile pikipiki yangu mbona sijaipeleka kwa fundi? Hiyo ni mambo ya siku sita. Ama zile mtumba zangu sinafikiri leo ningeziuza. Hiyo ni siku sita. Sasa huko kwa hiyo kanisa huwa wanafanya kazi na bado wanaomba siku zote.
Naam.
Hiyo si ukweli. Nimeona. Si ukweli kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anasema hivi, mpatie nikuonyeshe. Ukisoma ndani ya Biblia, maandiko yanasema hata mitume walitunza Sabato. Sabato ilipofika hawakufanya kazi yoyote. Haya, 13:42 Matendo ya Mitume.
Inasema hivi.
Wananiambia kronomita, twende.
Inasema na walipokuwa wakitoka wakawasihi waambiwe maneno hayo Sabato ya pili.
Ndio. Alafu 44
44 inasema hivi, hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikia neno la Mungu.
inasemaje? Hata Sabato hiyo ingine watu walikusanyika katika Agano Jipya kusikiza neno la Mungu siku gani?
Siku ya Sabato.
Sio siku zote. Katikati ya wiki walikuwa wanaenda shughuli zao, lakini Sabato walikutana. Kwa hivyo kanisa la Mungu lazima likubali Sabato kama amri mojawapo katika zile 10. Wewe utakuja kesho utaendelea. Sasa naambiwa masaa ni mbaya. Unasema nini? Hebu kaa pale. Toka toka kijana, patie huyu. Kijana amka kidogo. Amka kidogo kijana, kidogo tupatie huyu. Haya, patie huyu mwingine. Sasa wewe, nataka huyu aonekane kwa kamera, ndio sababu nimesema uamke. Wacha akae kwa kamera. Nitakupatia kijana, wewe ni wetu. Usijali, wacha. Asonga hivi aonekane kwa kamera. Ujambo?
Sijambo.
Weka mic karibu. Ujambo?
Sijambo.
Mimi naitwa Frank, mtumishi wa Mungu. Napenda Biblia na ukweli, mimi ni Mkristo. Wewe?
Mimi naitwa Gabriel.
Usikike jameni.
Naitwa Gabriel.
Hapo sasa, barikiwa sana. Wewe Mkristo eh?
Mimi ni Mkristo.
Asante. Uko na swali gani?
Sasa swali yangu ni Mungu anaweza kulaani?
Hii. Mungu patie tusikize. 11:26 Kumbukumbu la Torati. Na kusomea mbili. Kumbukumbu la Torati 11:26.
Inasema hivi 11:26 inasema hivi, angalieni nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana.
26. Ndio. Angalieni. 1, 2. Huyo ni Mungu, twende.
Baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu
Ukisikia maagizo ya Mungu na kufanyeje?
ni waagizayo leo.
Alafu laana
Na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu mkikengeuka katika njia ni waagizayo leo.
na kufanyeje? Tulia. Kwa hivyo Mungu ameweka laana tayari. Ukikataa kusikia sauti yake tayari uko na hiyo laana.
Kuna ingine Biblia inasema like Jacob I loved and Esau I hated. Mbona alimchukia Esau kabla Esau azaliwe?
Si kabla hajazaliwa. Hiyo ni Malaki. Kwanza ungetoa hilo andiko, liko wapi?
Iko kwa Bible, ni sijui ni wapi but I
Iko Ibrania. Unajua katika Biblia kuna kuanga na Bible prophecy eh? Na Paulo anaponukuu katika kitabu cha Warumi nafikiri anasema Jacob I loved and Esau I hated. Unajua ni kwa nini? Katika Biblia kuna vile ambavyo Mungu anajiexpress eh? Esau kwanza alikuwa firstborn, si ndio? Unajua alifanya nini? Esau alikuwa ni kifungua mimba. Lakini yeye muonyeshe, mpatie nikuonyeshe ni nini alifanya.
Enda mahali ametoka huko, Mwanzo 30 na ngapi? Sina simu yangu. Alitoka huko. Na yeye ako na birthright, eh? Kitu ambacho firstborn hafai kupeana. Yeye akaja na njaa, akaangalia tumbo, akaacha mambo ya uzima. Akaangalia tumbo. Akafika akiwa na njaa akasema, wewe si mnitengenezee chakula naenda kukufa. Sasa akapimwa tu kidogo. Si unipatie birthright yako nikupatie chakula. Akauza uzima kwa sababu ya chakula. Ndio unaona Mungu akasema huyu nimependa Yakobo, huyu mwingine nimemchukia kwa sababu ya mwenendo wake. Hivyo tu, hata usiposoma. Ni hivyo tu. Hata wewe kama Mkristo leo utembee tembee hapa, wewe ni Mkristo mwaka 1 2 3 unahubiri kama mimi. Alafu kesho yake niambiwe na watu pale. Si unaona nimehubiria watu mambo ya Sabato. Kesho niletewe milioni 5, niambiwe wachana hiyo Sabato nichukue pesa na nitoke. Mungu ataandika aje? Mfano katika Biblia kuna wale Mungu amesema waachaneni na wao. Kama nani? Kama nani? Efraimu. Katika Biblia ukisoma Hosea, Mungu anasema Efraimu ameungana na sanamu zake, waachaneni na yeye. Hiyo ndio Hosea. Yaani Mungu kuna lugha ambayo anazungumza mtu wa kiasi. Anasema waachaneni na yeye, ama huyo nimemchukia ni kwa sababu ya uchaguzi ambayo huyo mtu amefanya. Hivyo tu. Ni lugha ya Biblia. Patie mic. Umeelewa eh?
Sasa mwishowe nakushukuru bado umenifunza mambo ya pombe.
Eh. Asante.
Sikuwa naelewa. Mimi najua pombe ni pombe. Inafaa iliumbwa na Mungu hiyo, nilikuwa dhania hivyo.
Asante. Bariki.
Lakini leo nimesoma nimejua.
Amina.
Sawa, asante.
Na pia nitakusaidia uache. Usijali, wewe usiende. Kuna vitu naweza kusaidia nazo utumie, itoe kiu ya pombe kwa mishipa hii. Na hiyo tutasaidiana. Kwanza tutaomba pamoja, usiende, alafu tutasaidia huyu kijana. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Salamianeni. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walikuwa kwa ibada pale juu? Nione kwa mkono. Leo ulikuja. Unaona wengi hawakuji. Wangapi walikuwa tuliitana jana? Unajua hata hapa tukihubiri mwaka mzima, mwenye kuokolewa si tayari ameshaamua. Si ndio? Sasa kesho mkutano unaendelea. Masaa inaenda sana. Unaona hii masaa haitaturuhusu. Nisaidie Ufunuo 18 mstari wake ni wa 4. Ulikuwa na swali? Masaa unakuja ukiwa umechelewa mzee. Kuja tukiwa. Soma hiyo Revelation 18 verse 4.
Inasema hivi.
Tunaenda mbali rafiki. Ulisema unakuja saa 11. Kulienda aje? Soma.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Ujumbe wa mwisho Mungu anasema akasikia sauti ya Mungu kutoka mbinguni ikisema,
tokeni kwake enyi watu wangu,
tunaishi kipindi ambacho Mungu anasema watu wajitenge na uasi, watu wajitenge na uongo, watu wajitenge na dini zilizoasi, watu wajitenge na dunia. Tokeni kwake enyi watu wangu, msifanyeje?
msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, Na Mungu amekumbuka maovu yake.
Wala kwa nini? Na Mungu. Sasa mtumishi anaitwa Andrew, msipotee na wale watumishi wengine wote ambao kijana huyu ako wapi? Kuja, kuja rafiki yangu, njoo tu. Bwana akubariki. Nataka tukufanyie maombi, Mungu atakusaidia. Bwana akubariki sana. Mungu akusaidie. Hautapotea. Unajua hiyo kitu imekuleta pale kwa kiti, Mungu anakuvuta. Kwa hiyo wewe hujapotea, maana unasikia sauti ya Mungu ikisema enda usikize, na umesema Mungu amenifundisha kitu kipya. Kando na kukufundisha, pia atakupatia nguvu ya kuacha. Hiyo ndio tunataka tuombe. Kuna wengine ambao wamelemewa na pombe, pengine huko hapa, bangi na sigara, kuja usimame hapa. Kujeni msimame hapa. Leo tunataka kuomba kwa sababu ya vijana. Pengine umelemewa na pombe, sigara, bangi, kuja usimame hapa. Wewe umelemewa na pombe, sigara, bangi, simameni hapa. Usiogope. Hata sisi tumezaliwa Kiamaiko. Mungu alitusaidia tuliwacha. Usiogope. Kuja usimame hapa. Kuja usimame hapa. Tunataka kuombea watu. Simameni hapa. Simameni hapa. Kikundi cha kwanza hicho. Kikundi cha pili uko hapa na ungependa Mungu akusaidie ujue ukweli na uamini ukweli. Kuja usimame pande hii. Sogea. Simameni pande hii, kikundi cha pili. Wewe unataka kuendelea kujua kweli, Mungu akusaidie. Tusimame pande hii kwa haraka. Tuko na dakika 3, nitakuwa mwenye kuomba. Kuja usimame pande hii. Wale ambao walikuja mara yao ya kwanza, simama pande hii. Kando na hawa, simama pande hii, tunataka kuomba. Tunataka kuomba. Kama umeketi simama, tunataka kuomba. Wewe uko hapa na unasema mimi niko na mambo mengi nimesikia na ningependa Mungu anisaidie nisipotee. Nataka niendelee kujua ukweli. Kuja usimame pande hii. Haraka haraka, usidhani hata kama ni mmoja. Pande hii barikiwa. Hapa pande hii.
Simama hapa sasa wewe. Barikiweni. Jeshi la Mungu hilo, simameni pande hiyo. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Jeshi la Mungu, simama mpaka hapa. Watu wa Mungu, tunataka kuomba jioni ya leo. Tafuta nafasi upige magoti hapa chini. Enda chini. Tafuta nafasi, tafuta nafasi. Pande hii, nyinyi pande hii, tafuta nafasi. Watumishi wa Mungu tunaomba. Tunataka kuomba. Na watumishi wa Mungu ambao tuko hapa, hii kazi, hawa vijana Mungu awasaidie waache pombe, bangi na sigara. Tunataka kuombea watumishi wa Mungu, kila mmoja tuwaombee hawa kimoyomoyo. Mungu awasaidie. Hawa ndio wahubiri wa kesho hawa. Watumishi wa Mungu tuwanyosheni mikono hawa, tunataka kuwaombea. Tuendeni kwa magoti watumishi wa Mungu. Haraka, tunaombea hawa. Tunawaombea hawa vijana. Mungu awasaidie pamoja na hawa. Tungependa kuwaombea hawa vijana, Mungu awasaidie. Mungu abadilishe maisha yao. Otundo, barikiwa sana watumishi wa Mungu. Tunataka kuombea hawa, Mungu awasaidie. Watumishi wa Mungu tunaomba. Baba na Mungu wetu, jina lako litukuzwe jioni ya leo. Angalia, tumepiga magoti kwa njia ya imani, tukiwa na imani ya kwamba unatusikia. Hakuna jambo ambalo ni gumu kwako. Hakuna yeyote atakayekuja kwako utakayemtupa nje kamwe. Baba, umesema katika neno lako, utatuosha kwa damu ya Yesu Kristo, utatutakasa, utatusamehe dhambi na makosa. Wamepiga magoti vijana kwa njia ya imani wakikukujia wewe. Wewe ndiye mwenye nguvu ya kuwapatia uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Wewe ndiye uliye na nguvu ya kuwasaidia waache pombe, sigara na matumizi ya mihadarati na kuwasafisha. Kuna wengi ambao umewapatia uwezo huo, tuko na ushuhuda. Hata hawa ambao wamepiga magoti leo hivi, katika jina la Yesu Kristo tunaomba ukavunje vunje nguvu za giza katika maisha yao, ukavunje minyororo ya dhambi ambayo imewafunga katika uasi, wasaidie waweze kuacha pombe. Wamelemewa Bwana, ndio sababu ulikuja duniani ukafa kwa ajili yetu, kuwapatia wanadamu ushindi kupitia damu ya Yesu Kristo. Tunawaombea hawa vijana wote, wapatie ushindi, wanyang'anye kiu ya pombe, sigara, bangi na madawa. Waumbie upya mioyo mpya. Sisi kama watumishi wako kwa njia ya imani tumenyosha mikono yetu kwako, tukiomba mfalme wa amani, usiwasahau, wapiganie. Tunajua ya kwamba shetani atawaandama, lakini ukamshinde shetani kwa niaba yao, wapatie ushindi kwa jina la Yesu. Wale ambao wamejitokeza pia vile vile, maana wangependa kuendelea kujua kweli, usiwaache, wasaidie. Wasaidie Bwana, wasipotee, washike mikono, wafunike chini ya mbawa zako. Neema yako iwatoshe. Endelea kujikusanyia wengi, endelea kuandaa wengi kwa ajili ya ufalme wako, endelea kutusaidia, maana muda ni mchache, historia ya dunia inafungwa. Sote kwa pamoja utufunike chini ya bawa zako, neema yako itutoshe, na zaidi ya yote tunao malaika watakatifu watulinde hata tunapofumbukana. Linda kila moja, waliolemewa na masumbufu ya maisha haya wasaidie wakutazame, waliolemewa na shida wasaidie mfalme wa amani, waliolemewa na dhambi wasamehe, waliolemewa na majaribu Baba uwasaidie. Hebu damu ya Yesu Kristo iwaoshe, uwatakase kwa njia ya imani. Tumekuomba hata sisi watumishi wako ukatukumbuke sote katika ufalme wako, tuandame pamoja nasi, malaika watakatifu watulinde hadi kesho panapo majaliwa. Asante kwa kuwa umetusikia na asante kwa sababu umetujibu kwa imani, na ni kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na kuamini. Amina. Bwana awabariki sana. Amani ya Mungu. Vijana ngojeni hapa tuzungumze dakika moja. Andrew, panga hii squad. Hebu tuongee.